Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka hapa nchini, amesindikiza kauli za viongozi wa Yanga na kuachana kutokana na kauli hizo. Amesindikiza kauli ya makamu wa rais wa Yanga ambaye yeye alisema kwamba, amenukuliwa akisema Yanga na Al AHLY zitacheza fainali, na maneno haya alizungumza na mmoja ya kiongozi wa AL AHLY mara baada ya mchezo kutamatika na Yanga kuibuka na sare katika mchezo huo. Lakini pia amesindikiza video nyingine ya Ali Shabani Kamwe, msemaji wa Yanga, alipozungumza kabla ya mchezo wa AL AHLY akisema kwamba unapokosa pointi 9 za nyumbani ni ina lillahi wa ina ilaihi rajiun. Jemedari Said Kazumari amesindikiza klipu hizo zote mbili na kuandika maneno haya: viongozi mnaongoza watu sio nyumbu. Video zote mbili kutoka kwa Yanga badala na kabla ya mechi dhidi ya AL AHLY iliyochezwa hapo jana na kutoka sare ya bao 1-1. Zamani Waarabu walikuwa wakishatuzubua za kutosha, wanafata wachezaji tunaowapenda sasa na kuwasifia kishenzi. Ilikuwa hatua anasema hadi wanataka, halafu inaishia hivyo. Sisi tunawazodoa sasa hivi wanasifia timu zetu. Simba bora kuliko Yanga. Yanga ni timu kubwa sana, wanacheza vizuri kama timu ya Ulaya. Washapata wanachotaka, wanaondoka. Sidhani kama tunaweza kucheza fainali ya Champions League kisa Mwarabu katuambia tunacheza. Hawa AL AHLY kabla ya mechi tulikuwa tunasema wameshuka kiwango, tunawafunga lazima, na kunaona sare ya Simba nyumbani ilikuwa ni vibaya. Tukasema ukishindwa kupata alama 9 nyumbani basi huo ni msiba. Tumetoa sare sisi pia tunaenda, na Mwarabu kasema tunacheza fainali. Tujikite kwenye kutafuta alama na kuvuka hatua, tuache porojo, hazina mpango wote. Yanga ilicheza fainali ya shirikisho, wala hakukusikia Mwarabu akisema itacheza fainali. Rudieni kwenye draw board muone nini kinapaswa kufanywa na sio porojo za fulani kasema tutacheza fainali na AL AHLY. Wao wamekuwa nani waanze kuwagawa pepo kirahisi hivyo? Sisi tuone ndio msingi wa kujenga hoja zetu mbele ya kamera, kama kweli Yanga inaweza kucheza fainali, sio kwa kuambiwa na mtu AL AHLY, ila kwa mipango yake yenyewe nje na ndani ya kiwanja. Hawa AL AHLY wanashuka kiwango ndio waseme wanacheza fainali na Yanga, na tuamini. Msimu uliopita Simba walipoteza nyumbani wakafanikiwa kucheza robo fainali, walipigwa 3-0 na Raja Taifa baada ya kupoteza na Horoya ugenini. Baada ya mechi ya Raja hakukuwa na porojo, tumeambiwa tunacheza fainali na nani wala nini. Walikaa chini wakafika robo wakaaga kwa mikwaju ya penalti. Yanga bado ina nafasi ya kufanya vizuri kama ilivyo kwa Simba. Kikubwa ni kujipanga, kusaka alama na kuachana na mbwembwe na porojo nje za kiwanja ili kutuhamisha ujinga. Ukiwa kiongozi ujue unaongoza watu wala sio nyumbu. Watu wana akili na maarifa na pengine kuwazidi nyie viongozi. Mnapoambia mambo mnatafakari kwanza, yanaleta maana. Hii ni nukuu ya Jemedari Said Kazumari akisindikiza na video klipu ya makamu wa rais wa Yanga akizungumza na moja ya kiongozi wa AL AHLY akiambiwa kwamba Yanga na AL AHLY watacheza fainali ya michuano hii, yani ligi ya mabingwa barani Afrika. Na ALI Kamwe akizungumza akisema kwamba unapokosa alama 9 za nyumbani, ambapo Yanga alidondosha jana alama 2, ni msiba.